Zilizopo ndani ya mafuta ya rangi ya kijani. Tunasema wahuwa ma yaj'al zait al-khadra min az-zuyuti hamma, kwa sababu antibiotic inapatikana ndani ya mafuta ya rangi ya kijani, kwa sababu madini yanapatikana ndani ya mafuta ya rangi ya kijani, kwa sababu vitamins za aina mbalimbali zinapatikana ndani ya mafuta ya rangi ya kijani. Kwa mjumuiko wa vitu hivi imeenda kufanywa mafuta ya rangi ya kijani hama. Ni muhimu sana liinayati bisihhati jinsia, kwa kuyategemea, yani kuwa ndio mafuta tegemezi, bisihhati jinsia, kwa siha ya kijinsia, khasata inda kathiri min arrijal, hasa hasa kwa wanamume wengi. Kwa wanamume wengi tunasema afya ya miili yao, afya ya kijinsia, afya ya uwezo wa mwanamume akawa ni mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma. Watu wengi sana wamekuwa wakiyategemea mafuta haya ya rangi ya kijani kwenda kuwaondoshea shida hizo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa wewe ambaye umebahatika kusikia kipindi hiki, kumbuka siku ya kesho ndio siku yenyewe ya kwenda kuyapata hasa mafuta haya ya rangi ya kijani. Kwa hiyo ili uweze kuondosha al-anana. Al-anana ni ile hali ya udhaifu, udhaifu wa mambo yetu yale, inaitwa al-anana. Kwa hiyo kama una tatizo hilo, jitahidi kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala uweze kuliondosha tatizo hili kwa haraka mno, ili baba uweze kurudia kuwa ni mrungurungu wa ukweli na urudi kuwa ni rungu la ukweli kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tumia mafuta haya ya kijani. Mwanawazuoni anaendelea kuelezea katika hali za namna hiyo, lakini nikwambie kwamba ni siku ya kesho Ijumaa mosi, kesho Ijumaa mosi ndiyo tunaenda kuhitimisha ile wiki ya rangi ya kijani, siku ya Ijumaa mosi na Ijumaa pili yake tunaenda kukamilisha ile wiki ya rangi ya kijani, wiki ya rangi ya kijani ambayo inaenda kupatikana mafuta ya rangi ya kijani. Lakini pia si tu kuyapata mafuta ya rangi ya kijani, utaenda kupata na duaul khadra, dua ya rangi ya kijani. Lakini pia kama itawezekana kwako wewe umejaliwa kuwa na nguo ya rangi ya kijani, basi ni vyema ukaja ukaunganisha ukamechisha na rangi yako ya kijani. Kwa unapata mafuta ya rangi ya kijani na dua yenyewe ni ya rangi ya kijani. Na wiki hii nyumba ya tiba na dua inawita wiki ya rangi ya kijani, halafu umemechisha na nguo yako ya rangi ya kijani. Subhanallah, hapo itakuwa ni ndo mahala pake, yani inakuwa ni mambo ya kipeponi peponi tu, mambo ya kipeponi peponi, kwa sababu hata watu wa peponi nguo zao ni rangi ya kijani, hata vitanda vyao vya kulala ni rangi ya kijani. Subhanallah. Kwa hiyo tujitahidi siku ya kesho, na sadaka yake mafuta haya ni shilingi 5,000. Na kama utayapata mafuta haya kwa idadi ya namba 7, ambao namba 7 ndio iliyokaliwa na neno rangi, neno rangi ambalo limekaa katika namba 7, neno rangi ambalo kwa mara ya kwanza linatajwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'anul Karim, kuanzia mwanzo wa mashafu mpaka kufikia Suratu Namli, ndipo unapokuja kuipata neno rangi. Tena aya ya 13, katika aya hiyo ya 13 neno rangi limekaa katika neno namba 7. Kwa hiyo namba 7 inathibitisha rangi na rangi inathibitisha namba 7. Kwa hiyo mafuta haya ukayapata kwa idadi ya namba 7, ya salam, unaenda kuondosha shida zote kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, mafuta hayo utayapata kwa sadaka ya shilingi 5,000. Tupo hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, nipigie kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yunsahu lkhubara wal atibaa sihhat aljinsiya bitadawi bil'alajat at-tabi'iyya fi halati shakwi min ad-da'f al-jinsi au ad-da'f ar-raghbati fi al-alaqati al-hamima. Oh, subhanallah. Sikiliza hii. Mwanawazuoni anasema yunsakh al-khubara, waelezaji wa mambo ya tiba, khubara wal atiba, wana habari lakini pia wana tiba, wanaelezea wa atibau sihhatu aljinsia, na matabibu wa kisuna wanaotibia kupitia kitabu na suna wanaelezea katika hali ya namna hiyo kwamba bitadawi, watu wajitibie, bila ilajat, kwa kujitibia tabiia, kwa tiba ya tabiia, tunasema kwa Kiswahili fasaha kwamba tiba mbadala fi halati shakwi, katika hali ya mtu mwenye kushtakia shtakia sana, min dhufi ljinsi, kutokana na udhaifu wa kijinsia. Kwa mtu ambaye anashtakia sana udhaifu wa kijinsia, basi mtu huyu mtibie kwa tiba maalum kabisa. Tunasema kwa huku kwetu sisi tunasema tiba za suna, tiba mbadala au dhufu raghbati fi alaqati alhamimia, au kwa mtu ambaye ana udhaifu wa raghabatu alaqatu alhamimia, mashikamano, muungamaniko baina yake yeye na yule ampendaye, habibi yake yule, wanasema habibti yake, wenyewe wanaitana huko kwa majina mazuri, lakini sasa inakuwa ndani ni mtihani. Unamsikia sweetie, sweetie, honey, darling, my apple, my chungwa, yani ndio hivyo. Lakini sasa ikiwa ndani huko, subhanallah, my chungwa inakuwa haipatikani, my apple haipatikani, inakuwa ni mtihani kweli kweli. Sasa ili tuende tukamilishe my chungwa, my apple, my carpet, my chenza, njoo upate mafuta haya ya Zaitul Khadra, mafuta ya rangi ya kijani, utaenda kuondosha ile dhaifu jinsi, udhaifu wa kijinsia au kwa tunasema kwamba kwa jina lingine inaitwa dhufu raghbati fil alaqati alhamimia, au ile udhaifu wa maungamaniko ya wapenda nao katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni anasema wakana zaitu al-khadra min ahami almawad at-tabi'iyya, sema na imekuwa mafuta ya rangi ya kijani ni moja ya mawadi ya kitiba allati tusaidu ala ziyadati raghbati aljinsi, ambapo mtu akiyatumia mafuta hayo anaenda kuamsha zile hormones zake katika mwili wake na kumfanya awe na raghabat aljinsi. Yani raghba ni zile hisia, yani hisia zako zinaamka, ubongo wako unafunguliwa, mwili wako unafunguliwa. Kwa hiyo wewe unakuwa upo katika ile hali ya kufunguka zile hisia zako, na muda wote mwenzako unamuona kwamba kana kwamba ndo kwanza hamjaanza kuonana, isipokuwa ndo ile siku. Kwa hiyo unakuwa unatamani uwe naye, uwe naye, uwe naye. Nikizungumza hivi najua watu wazima wananielewa nini ninachokusudia biidhnillahi tabaraka wa taala. Hata kameraman namuona anatabasamu. Kwa sababu tatizo hili si la wewe tu unanisikiliza huko, hata kameramani huku inaonekana hili limempata, ni jiwe, nimetupa jiwe gizani limempata. Sasa hasa mnakaa unacheka nini wewe?
Kwani wewe una ugomvi na kameramani? Eh? Una ugomvi na kameramani?
Sisi wanaume si tunajuana bana.
Eh.
Si wanaume tunajuana. Na hasa ukiwa unaliongelea jambo hili huku unawaona watu au unamuona mtu, yani ule muonekano wake anaona kana kwamba huyu jamaa bora kama ananiongelea mimi vile.
Eh. Ndio. Sasa
Anashindwa tu kuongea, lakini anajua kama unamuongelea yeye.
ila alitakiwa kameramani mwenyewe alijibie.
Mpe maiki. Mpe maiki.
Oya kameramani. Kameramani sogea kule bana. Sogea huko.
Sogea hapo, sogea hapo kwenye mic namba 2 hapo. Maana yule shehe yuko kwenye mic namba ngapi kule? Namba ya mwisho. Sogea kwenye mic namba 2 hapo. Hapo na niambie.
Ehe, unanipata vizuri?
Hapo nakupata. Naam. Umemsikia?
Siku zote unajua hawa wataalamu, yani kuna namna fulani hivi. Unajua daktari ana tabia moja, hata kama mgonjwa yani hajasema kile kitu ambacho anachotaka kusema, yani kwa kumwangalia tu unaona labda amemshika shingo, lakini macho yake, udhaifu wake, jinsi anavyokuwa, unajua tu huyu ana tatizo fulani. Kwa hiyo sio siri kwa kama
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba alichozungumza shekhe ni kweli kwamba
Alikuhusu mnakani.
hayo mambo ni kweli, unajua yani inatakiwa
mwenyewe amemaliza.
Unajua nikuthibitishe bwana kameramani, si unaona hata fundi mjenzi jinsi alivyo. Fundi mjenzi yaani kwa uzoefu wa macho yake tu katika mambo ya kujenga jenga, sawa eh?
Ndiyo, ndiyo.
Hata akipita sehemu, yupo katika matembezi yake tu, akiitazama tu nyumba anajua aliyejenga hapa kaboronga, ukuta umepinda huu.
Anajua aliyejenga hapo bovu.
Wewe sasa usio kwa fundi ukitazama unasema ah, mbona tudanganya, ukuta umenyoka kabisa, anasema ukuta umepinda huu.
Huu ukuta unaweza kukaa baada ya miaka miwili ukauliza ni uwe.
Kwa hiyo
Kwa sababu wengine inatokea kabisa hata kurudi kwao nyumbani waga tunavizia, yani unaangalia sasa hivi itakuwa yule mama sasa hivi ameshalala, maana nikirudi
Do.
ngoja nirudi
mapema lazima atadai. Sasa na mimi kila nikijaribu ile haki mimi simtendei. Kwa hiyo navizia saa 5 saa 6 nikirudi moja kwa moja
Do.
kwenye neti.
unavizia, unajua ameshalala. Na wewe ukigeuka huko umeshageuka.
Sasa
Asubuhi wewe wa kwanza kutoka.
Naam, naam.
shehe huyu ashalalamika hapa. Yaani hakuna namna nyingine zaidi ya ukimaliza hapa we mpatie mzigo wake atembee.
Ni mafuta ya kijani tu yanamuhusu. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema kwamba mafuta ya rangi ya kijani yanaenda kupatikana siku ya kesho kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Lakini pia tunasema watasihihu ba'da almashakil allati yuani hunaka arrijal. Lakini pia wakati unapotumia mafuta haya ya rangi ya kijani kwa ajili ya kurudisha uwe ni mlingoti chuma, uwe ni bendera chuma na kamba yake chuma, kumbuka wakati huo nje ya hapo unatibia matatizo mengine ya kiwanamume katika hali za namna hiyo. Wakati unapotibia unatumia mafuta haya kwa kupakaa na kadhalika kwa ajili ya kurudisha uwe mrungurungu wa ukweli, urudi kuwa rungu la ukweli. Wakumbe wakati huo nyuma ya hapo unatibia matatizo mengine ambayo usiyokuwa ulionayo bila kujitambua. Mathalan, nguvu za kiume sio ugonjwa, bali nguvu za kiume zinasababishwa na kitu fulani fulani vilivyopo ndani ya mwili wako. Mfano, sukari inasababisha nguvu za kiume kutokuwepo. Pressure inasababisha nguvu za kiume kutokuwepo. Mafuta katika damu inasababisha nguvu za kiume kutokuwepo. Tezi dume inasababisha nguvu za kiume kutokuwepo. Lakini pia kuna yale mambo ya lifestyle ya mtu. Mathalan, yeye amezoea kukaa na simu yake chumbani kwake, kajifungia tu, anatazama zile picha za wale wa kule
Pornography.
za kizungu kule. Nikisema hivyo zinajua wale wazungu kule.
Zinaitwa pornography.
Ala.
Kitaalamu zinaitwa pornography.
Ala. Haya. Mimi sisemi huko sasa. Sasa mtu kajifungia ndani anatazama zile, au kajifungia ndani au kajifungia bafuni anapiga ile nini ile. Nayo inaitwaje mnakani?
Masturbation.
Ya salam. Hilo mimi silisema, mlisema wewe hilo. Usinichonganishe na watu.
Anajichua kwa Kiswahili.
Ya salam. Wakati huo huo mtu huyu anatumia labda sigareti. Wakati huo huo huyu mtu anatumia mirungi, sijui anasaga. Wakati huo huo huyu mtu anatumia dawa za kubusti, sijui Viagra, sijui vumbi la Kongo. Mwisho wa siku huyu mtu nguvu za kiume hana. Na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mwanachuoni anasema hivi, nje ya kutumia mafuta haya ya kijani kwa ajili ya kutibia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, bali Watashihi baada mashakil allati yuani minha arrijal, bali wakati unatumia na mafuta hayo utaenda kuwa unajitibia matatizo mengine ya ambayo yanawasumbua wanamume. Mathalan yale matatizo ya masigara sigara ulikuwa ukipiga, manake unaenda kuondosha yale matatizo ya mishipa iliyolegea kwa sababu ya, umesema nini, masturbation. Wewe Kiswahili chako wewe, haya bana, ala, maana yake unaenda kuondosha.
Kujichua.
Yaani kuna mambo mengi mwanaume, na baada ya hapo anakuwa ni mrungurungu wa ukweli, lakini ukiyapata kwa utaratibu maalum, hasa kwa utaratibu wa namba 7, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyotaja rangi na akaitia katika namba 7 kwa mara ya kwanza, neno rangi ikakaa katika neno la 7 mwanzoni mwa aya na hata mwishoni mwa aya, ukianzia popote pale utalikuta lenyewe limekaa katika namba 7. Kwa tunasema wadhalika min khilali tadiliki aljismi, na hivyo ili baba arudie kuwa vizuri, hii ataitumia katika tadiliki. Tadiliki, bwana Mnakani, hebu nipe Kiswahili kizuri.
Ndio.
Tunasema kile kiungo ili kiende kukaa vizuri, mwanachuoni anasema wadhalika min khilali tadiliki aljismi, wakati huo aendelee kusugua kile nini, ni kupaka, ni kusugua, ni kuchua, kuchua ili kwenda kuamsha zile ala.
Ndio. Kuchua. Hisia.
Hey. Hapo kina dada wanasema hivi, kwa nini unazindua, watatukimbiza hawa. Mchaka mchaka chinja aliselema Hadija.
No, lakini ndio unatibu tatizo.
Ala.
Unatibu tatizo.
Kwa hiyo tunasema wadhalika min khilali tadliki aljismi, mtu huyu ili baba arudie kuwa mlingoti chuma kwa mafuta haya, baada ya kuwa labda ni kwa kukunywa, basi atumie kwa kusugua mwili mzima au kuchua mwili mzima, wa a'dha'i tanasilia bihi qabla alalaqa, na atumie kupaka a'dha'i viungo atanasilia vya uzazi, viungo vyake vya uzazi avisugue vizuri kabisa, yani ile inaenda kuamsha na kuamsha ile mishipa na hisia zinaamka vizuri. Lakini pia kwa kitendo hiki, kama baba akiendelea hivyo, kwa wale ambao mlingoti mdogo
Ndio.
yani hata ukipandishwa hapa usiona hata mlingoti wenu wa hapa wa mnara wenu huu wa HFM huu mrefu
Huo mnara wa internet huko nje.
ni mrefu ni mfupi
Huo mnara wa internet huo mdogo tu.
huu mdogo. Sasa kuna wale akina baba ambao mnara wao ni mdogo, yani kadogo, yani hata akipandisha bendera kabendera inapepelea tu hapa hapa. Sasa wakati unaendelea kunini ile sijui hata nitumie lafudhi gani, bwana Mnakani, utakuwa unasaidia baadhi ya maneno inshallah.
Ndio.
Wakati unaendelea sasa, mimi nasema hapo kwa vitendo, afu wewe utakuwa unafunguka huko. Ya la rawai wallahi, ya la alajab,
Mimi ni mtaalamu wa Kiswahili, kwa wala usijali tena.
inshallah. Sawa. Wakati ule baba anaendelea kutumia yale mafuta sasa, ala
Kwa ajili ya kuchua taratibu, ndio.
kumbuka, akiendelea hivyo kwa utaratibu huo wa kidozi kwa kusimamia namba 7, mwisho wa siku ule mnara unaongezeka. Mnara
Kwa mafuta haya ya rangi ya kijani.
mnaka tupache hapo kwanza. Tupate, tuendelee mbele inshallah.
Ndio.
Nadhani washanielewa nini ninachokusudia.
Naam, na mimi nimesha tafsiri muda.
Ala. Sasa kwa hiyo tunasema hizi ndizo faida. Ama kwa kumalizia faida za mafuta haya tunasema yazidu zaiti al-khadra, mafuta haya ya rangi ya kijani yanazidisha mina raghabati aljinsi lada rijali, hamasa wa tendo la ndoa.
Ndio. La ndoa.
Kuna mwanamume mwingine ambaye yani hazipo kabisa, yani hakuna kabisa yani, na pengine ni ubongo umeshakwisha kufa, zile hisia zake zimeshakwisha kufa.
Hisia. Ndio.
Kwa hiyo kama ubongo ukifa, maana yake na mwili lazima utakufa tu, kwa sababu mwili unatarajia boost, mwili unatarajia boost ya ubongo wa mtu.
Ubongo uwe tayari kwa mantiki yake, ndio.
Wallah. Na hili jambo ni hisia. Wanasema wenyewe mapenzi ni hisia. Kama huna hisia katika mapenzi, manake wewe itakuwa ni 0.0.
Ndio.
Sasa kwa yule ambaye hana zile hisia, hapa ndio mahala pake sasa.
Njoo uamshe ubongo wako katika ile sekta yako ya hisia katika ubongo wako, uone namna gani jinsi mwili utakavyoamka katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema yualiju dhafu aljins, lakini pia yanatibia udhaifu wa kijinsia. Lakini pia yazidu min quwwati intisabi al'adawi adh-dhakar. Sikiliza hii bwana Mnakani, na hii pia inazidisha yaqwi, yazidu min quwwa, inazidisha nguvu. Intisabi, intisabi ni ile hivi ule mlingoti kama uko umesimama hivi afu hata upepo ukipita hautikisiki, inakuwaje vile?
Ndio.
Tunasemaje?
Uimara ule.
Uimara
Kwa maana ya mlingoti ambao uko imara, kwa sababu kuna milingoti bana, upepo ukipita tu ngome imeanguka.
Ala, inayumba. Ala. Kwa hiyo hata wengine unakuwa ule mlingoti umesimama na bendera inapepea. Sasa upepo ukizidi kule juu, ile mvumo ile bendera mpaka unaona sasa mlingoti unayumba yumba namna hii. Yaani haujakuwa
Haujakuwa imara.
Sasa anachosema ule mlingoti wa hapa HFM ule. Tunazungumzia.
Naam.
Unaenda kuwa imara hata upepo ukija, yani wenyewe bado umesimama vizuri tu yani. Lakini wa hapa HFM hapa.
Ndio.
Najua wenyewe wananielewa vizuri yani. Lakini pia tunasema mafuta haya yusaidu ala hadi wal istirkha, yanaenda kuamsha yani kama kustua, sijui nisemeje. Unajua wale wanakuwa mahospitalini, halafu unasema kwamba wanambonyeza hapa. Hebu nitazame kwa sababu namna gani? Yaani kama sijui anakuwa amekata moto, kwa hiyo akimbonyeza hapa alafu inaitwaje ile?
Zile mashine.
Zile mashine anabonyeza hapo kifuani, alafu unakuta yule mtu anastuka.
Yaani ninachojua mimi ni kipima pressure kile huwa kinawekwa hapa.
Kwa ana
Nimesaidiwa huko. Inaitwa booster, sio eh?
Inaitwa booster. Sasa niseme kwamba mwanachuoni anasema hivi, yusaidu ala hadi, inasaidia kufanya booster. Labda nizungumzie Kiswahili hicho. Wal istirkha, na kujisikia raha, furaha kabisa, yani kusherehekea vizuri katika hali ya namna hiyo. Kwa tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa wewe ambaye unataka sasa mafuta haya, ni siku ya Jumamosi na Jumapili yake. Kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala, ni hapa hapa maeneo ya Ligula B, barabara Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0713439891 au 0758678552. Ama baadhi tu ya matatizo yanayoponyeshwa na mafuta haya kwa haraka haraka tu tunasema Zait al-khadra lahu dura fi'ali aidha fi mualijati tasawus al-asnani wa mualijati kafat al-iltihab al-lutha, kwamba mafuta haya ya rangi ya kijani yanaenda kutibia au kusafisha meno ya mtu. Shekhe, unamkuta mtu meno yake ni rangi ya manjano ya salamu, halafu kile kifizi chake, ile lutha fizi inatoa ile damu, ni nini ile tunaita nini?
Kisee.
Kiseyeye. Sinaenda kibungula.
Ndio.
Lakini pia mafuta haya rangi ya kijani yanatibia kitu kingine, tunasema walitamattu'i bibashrati nadarat khalia min albuqa ad-dakina. Mafuta haya yanaenda kusafisha ngozi ya mtu kutokana na vile vidotidoti vilivyozama sana ndani katika ngozi ya mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Lakini pia tunasema mafuta haya ya rangi ya kijani yukhafifu wa yuqallilu min alami almafasili kama yualijuha. Tunasema mafuta haya ya rangi ya kijani yanaenda kutibia tatizo la maumivu ya viungo, rheumatism zile, viungo vyako, na kutibia kabisa maumivu ya viungo, kama miguu, mapaja, sijui kiuno na mengineyo huko. Lakini pia mafuta ya rangi ya kijani tunasema yusaidu al-idhami ala tunasema yukhafifu min a'rad marad al-eczema, yanatuondosha maradhi ya eczema ambayo ni maradhi ya ngozi. Wayualijuhu, na yanaenda kutibia kabisa. Lakini pia mafuta haya ya rangi ya kijani tunasema kama annahu mu'thiru bishakli malhudhan ala dhakran haythu yaqwiha. Tunasema mafuta ya rangi ya kijani yanaenda kutibia tatizo la Upungufu wa kumbukumbu, mtu kuwa anasahau sahau mara kwa mara na kwenda kurejesha nguvu ya ubongo wake. Ama tatizo la mafuta haya rangi ya kijani yanatibia kitu kingine, watu wasema wa huwa yuhmi aidha wa yuqallilu min khuturati al-isabati bi jalatuti dimaghia. Tunasema mtu mwenye tatizo la ubongo, ubongo wake hauko sawa, anaenda kutibia kwa kutumia mafuta ya rangi ya kijani. Au tatizo lingine yanayotibiwa kwa mafuta ya rangi ya kijani tunasema yuhmi alqalbi min khatar alisabati bimafajaati biljaltati wal azmati alqalbiyya. Tunasema mtu huyo anaenda kuondosha tatizo la moyo wake, tunasema jaltat, yani kama moyo mpana, moyo kuvutika, nini wenye kuuma, maumivu ya moyo na mambo mengine ya ndani ya moyo katika hali za namna hiyo. Na maradhi ya kudumu, ya maradhi al-amradu al-muzmina, maradhi ya muda mrefu yanayopatikana katika moyo wa mwanadamu kama mapresha na kadhalika. Lakini pia mafuta ya rangi ya kijani tunasema kama lahu duru fiali wa mu'thiru fi tanshiti jihazi almanaa aljismi wa tanshitu wadhaifihi. Tunasema yanaenda kutibia uwezekano mkubwa wa kwenda kufanya kazi ya jihazi almanaa, kinga ya mwili wako, kwenda kuifanya vizuri na tanshit, na kwenda kuiamsha ile kinga yako wa wadhifa na wadhifa wake, ni ule utendaji kazi wake ukae vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema mafuta ya rangi ya kijani, tunasema wayuqallilu min nasabati lisabati bi amrad as-sirtani al-khabitha li'annahu yaqumu bimuqawamati tilka al-awrami. Tunasema mafuta ya rangi ya kijani yanaenda kutibia amrad sirtaniya, maradhi ya saratani, tena saratani khabitha, mbaya kabisa, ambayo ilipitiliza kiwango, ambao ni hatari sana katika afya na mwili wa mwanadamu, na yale maumivu yote ya kisaratani. Tunasema mafuta haya yanaenda kutibia ini, kwenye wenye tatizo la ini wanatibika vizuri, wenye tatizo la sukari, sukari inatibika vizuri kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia wenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula inaenda kutibia vizuri mafuta haya. Lakini wale wenye wadudu wa tumbo kama minyoo, sijui vidonda tumbo, inaenda kutibia vizuri. Na wale ambao wenye tatizo la maumivu ya koo, koromeo, au ile inaitwa al-ghuddatu tadakhumu al-ghuddatu ad-duruqiyya, kitaalamu, ambapo kwa Kiingereza wanaita goiter. Ni mmoja maradhi ya shingoni, tadakhumu al-ghuddati ad-duruqiyya.
Ndio. Unakuta mzigo unavimba tu hapo.
Sasa hiyo wewe tumia tu kupaka. Yaani mafuta haya Sheikh wangu wallahi ni ahamu kasku halwa yasu. Mimi nipende kuishia hapa kwa darasa langu leo hii, ila nikwambie kwamba kesho ndo siku yenyewe na ndo siku ya kijani yenyewe inaanza kwa kuweza kufanya dua maalum, duaul khadra, dua ya rangi ya kijani, min zaiti al-khadra, sambamba na mafuta ya khadra, min shajarati al-khadra, yanayotokea mafuta hayo katika mmea wa rangi ya kijani, na wakati huo nao ukiwa umevaa nguo ya rangi ya kijani, na wakati huo mafuta hayo unapata katika namba 7, namba 7 ambayo ndiyo imekaliwa na neno rangi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyopanga maneno yake katika aya ya kwanza kabisa kutaja neno rangi ndani ya Qur'ani. Tunaenda kupata faida kubwa kwa huruma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Mimi Sheikh Suleiman Khamis Suleimani, napatikana nyumba ya tiba na dua inayopatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia kwa namba ya 0713439891, 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552 biidhnillah. Bwana Mnakani.
Mimi nishukuru kwa kufikisha kwa wakazi wa Mtwara kile ambacho tulikuwa tumetaraji kupata kutoka kwenye nyumba ya tiba siku hii ya leo. Lakini wakati huu kwenye muda huu ambao umesalia wa almost kama dakika 11, basi nichukue simu kutoka kwa msikilizaji, na simu hii mimi naichukua kupitia 0758 67 85 52. Narudia simu hii ambayo wewe unanisikiliza wakati huu unaweza kunipigia kupitia 0758 67 85 52. Kwenye line, hello. Ameondoka zake. Kwenye line nyingine hii hapa. Hello. Hello. Aya, nawe amekimbia zake. 0758 67 85 52. Hello. Habari yako? Habari yako? Hello. Pole sana. Mtandao itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo si rafiki eh? Hasa kwa huko waliko. 0758 67 85 52. Hello. Habari yako? Salama. Tunazungumza na nani? Aisee, pole sana, hatukusikii vizuri. Hatukupati vizuri huko ambako uliko. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Heri, habari za studio.
Salama. Tunazungumza na nani?
Nazungumza na bwana Ustazi Nikuta na Kianga na Nyamba.
Karibu sana.
Asante. Swali lako muulize dokta. Hiyo dawa ya kijani dozi ni chupa ngapi?
Dozi chupa ngapi? Aya, basi atatujibu hapa Sheikh. Sheikh.
Dozi ni chupa 7.
Dozi ni chupa 7.
Ni chupa 7.
Nafikiri amepata majibu. Nyingine hii hapa. Hello.
Halo.
Habari yako?
Salama tu, habari zako?
Salama. Tunazungumza na nani?
Naongea na Shaibu kutoka Lindi.
Karibu sana.
Haya, ni bwana, mimi nilikuwa na hoja zangu kidogo. Kwa mimi nina mama mtoto wangu hapa.
Ndio.
Mama mtoto wangu ana tatizo kidogo alilokuwa nalo, yani akifikia kulala usiku mwingi huwa anapiga piga kelele sana, ndoto zinakuwa kali mpaka unatikisha tikisha ndo anaweza. Sasa nilikuwa nataka tu nipate kumuulizia shehe ustazi wangu hapo kuhusu mtu inawezekana vipi?
Okay, atatujibu hapa Sheikh, eh?
Haya, asante asante.
Ah, Sheikh.
Anasema akilala anapata ndoto mbaya mbaya.
Na anapiga kelele.
Lakini wengine wakilala humo ndani hawapati hiyo hali, sio? Kuna mambo mengi hapo. Kuna mambo mengi, lakini niseme hiyo kwanza ni dalili ya kichawi. Mambo mashetani ya kichawi, lakini pia na mashetani ambao ni kama wakutupiwa vile yani, wa kichawi vile vile ndio hawa wa kichawi, in short iko hivyo. Almuhimu ni kwamba tuweze kuonana tujue namna gani ya kumsaidia hivyo yani.
Nimeona jina la ndugu yangu kutoka hapo maeneo ya Mbawala Juu. Siwezi kutaja jina lako hapa, lakini mimi nitasoma kile ambacho amekiandika. Anasema, kaka, mimi nina homa moja. Nimeingiwa na jini kwenye mwili wangu, na homa kubwa ni kwamba ule mlingoti wangu ule, yule jini naona kama ameurudisha ndani.
Ndani.
Sasa anataka msaada, afanye fanyaje?
Unajua hilo analolisema ni sawasawa na hadithi moja ya maelezo ya tabibu mmoja ameeleza katika kitabu kimoja kinachoitwa Al-Mawsu'atu Shamila fi Tibbi al-Badili. Katika kile kitabu kuna kijana ambaye alielezea kama hikaya yake huyu huyu, lakini yeye anasema kwamba yule sheitani mara nyingi huwa anamjia wakati anapokuwa bafuni.
Ndio.
Kule ndo anapomjia na kuanza kumtamanisha kuanza kujichezea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kumbe tunajua kwamba tunaona kwamba shetani ana uwezo wa kuja kumuingia kijana au baba na kuweza kumuua viungo vyake, kumuua asipate kusimama, asipate kutembea, asipate kula na kadhalika yani. Kwa hiyo yeye akaishia tu kukiona tu chakula au akatembea lakini kamguu kenyewe kadogo.
Okay. Na
Haya, asalamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka ni sauti ya Mzee Mkanda hii eh?
Ndio.
Aya, karibu sana Mzee Mkanda.
Hapana, sio Mzee Mkanda. Mimi Kalenda.
Mkaenda.
Ndio.
Karibu.
Haya, asante. Mimi nina swali na ustazi wangu huyo.
Ndio.
Mimi nasumbuliwa muda mrefu sana. Na homa inayonisumbua ni tumbo. Na nimejitahidi kwenda mazahanati kwenye hospitali.
Ndio.
Kwa sababu homa hiyo kwa ina mazingira fulani. Yaani kifupi ni mashetani yananisumbua sana vile. Sasa nina swali na ustazi huyo kwa sababu mimi kijijini niko mbali kidogo na Mtwara.
Ndio.
Na dawa tunayotegemea ni dawa ya korosho. Mpaka sasa hivi bado sijapata pesa. Je, anaonaje nikitembelea huko kijijini?
Okay. Nimekuelewa. Basi subiri nimfikishie hapa alafu tusikie yeye anasemaje.
Asante.
Jukumu letu ni kufikisha kwa muhusika alafu yeye anatoa majibu moja kwa moja, na uzuri yuko hapa.
Wahidi hiki kilio cha watu kwamba njoo huku njoo huku unaendelea kufanyika. Biidhnillah tabaraka wa taala, nitakuja kuwaelekeza siku moja kwamba wiki hii nipo mji fulani, wiki ile niko mji fulani, alimradi nikidhi haja za watu namna gani wangependa nifike huko maeneo yao inshallah. Kwa hiyo nimwambie na huyu bwana nyumbani kwao, mjini kwao nitafika inshallah. Biidhnillah.